Tuma zamani wakina mama zetu walikuwa hawatumii vitana vyenu hivi kama vya sasa hivi vya plastiki kuchana nywele au kutengeneza nywele, wanatumia miti ya mpingo. Siku hizi naona hamna mashanuo yale, ndio maana mnatumia plastiki. Alafu wakitaka kuchana kutengeneza nywele mwanamke awe mzuri kabisa, anatumia zile za moto, zile vitana vile vya moto kabisa, unaona moshi unawaka namna hii, inawekwa kwenye jiko la mkaa mpaka kile chuma kinakuwa chekundu, alafu wanaweka kwenye nywele vichwa
Kichwani.
wengine mpaka misula yao inaharibika. Unafikiri ilikuwa hatari, sio mchezo.
Sikunguzana huko.
Fatuma mwanangu, babako anakudanganya.
Sio mchezo. Hey.
Kwa lengo la kufanya hivyo.
Si wakina mama wanataka kuwa warembo kutengeneza
Jamani, Fatuma, hebu acha uongo mume wangu.
kweli, nakwambia sio mchezo.
Hii, samahani kwa kukuita muongo, lakini mwanangu ilikuwa hivi. Unapakwa mafuta, kuna mafuta yanaitwa Rays enzi hizo. Kwa hiyo unapakwa kichwani, alafu kichanuo hicho kinakuwa cha chuma. Kwa hiyo kinaingizwa tu kwenye moto, unapitishwa juu juu, hamna mtu aloungua kwa ajili ya hicho kitana. Babako unamjua hadithi zake. Hivi watu waungua angekuwa na nani hiyo anaweka kweli hivyo vitu? Kipindi hicho kulikuwa hamna dawa ya nywele, hamna kitu chochote. Kwa hiyo ulikuwa unatumia chanuo hilo, unawekwa hivi chap, basi nywele zinakuwa nzuri za zuu tunaita. Ukimaliza hapo unajipaka mafuta yako ya Rays, unasugua malapa yako, nakwambia yanang'aa, unayapaka mafuta. Enzi hizo tulikuwa tunapendeza, tulikuwa hatupati hata matatizo.
Kwa zinakuwa zinanyoka kama zako.
Yani kabisa, yani kabisa.
Manyanza! Manyanza!
Shem, kwani kuna nini?
Jamani.
Kuna nini? Mbona mnakuja mnatushtua wakati mnajua mume wangu anaumwa?
Manyanza! Manyanza, kimbia, kimbia Manyanza.
Polisi wanakuja sasa hivi.
Akimbia aende wapi? Hem, tulia mume wangu, akimbia aende wapi? Na hao polisi wanafuata nini?
Shemeji, mwache akimbie Manyanza.
Kwenye boti yake, kwenye boti yake imekuta mabomu ya uvuvi.
Ni hatari. Na boti imeshakamatwa na kijana wako pia amekamatwa sasa hivi. Yuko ndani na askari watakuwa wako njiani. Kimbia tu.
Hapana, haina haja ya kukimbia. Jambo la kwanza, huyu anaumwa.
Hata akikimbia sisi hapa tunaishije kama hatokuwepo?
Anakimbia matatizo kwanza.
Sasa shemeji atakimbia, atakimbilia, ataenda nchi gani?
Shemeji, si hata Tanga hapo.
Tanga ni nchi ile. Iko hivi mme wangu, serikali ina mkono mrefu sana. Serikali huwezi kuikimbia hata siku moja. Ni bora utii sheria. Ukikamatwa tutakuja kufanya utaratibu wa kumtoa kuliko akikimbia. Si atatuacha na nani hapa?
Haya. Mnatudharau.
Nitafungwa.
Hamna, bora ukamatwe.
Shemeji.
Yaani bora ukamatwe kuliko kukimbia. Serikali haikimbiwi na mkono mrefu.
Mbona?
Manyanza nimechora duara kwa safari ya kuzunguka mbuyu. Watu wananiuliza yako wapi matunda tule wote. Nilijimilikisha mito, mabwawa na samaki wote wakawa wa kwangu. Nikawapatia silaha wavuvi watekeleze mauaji ya samaki. Sikujua kifo chochote kisicho na hatia kina haki. Mahakama ina sheria mpaka kuwatetea samaki. Kwa nini nilichagua haramu na sikutamani halali? Hata mchicha pia ni kitoweo kitamu. Ningemwacha kuwa mtoto wa samaki. Leo jua limetokea magharibi. Nimekuwa mnyonge. Nimekuwa muuaji wa viumbe wengine. Hata samaki wananiombea ninyongwe. Ngoja nikaisalimu sheria, na kama nikitoka nitaitii. Niwe funzo au mfano kwa wale wote waishio namna hii.
Mpelelezi wa kesi hii dadangu katoka. Hayupo. Kwa hiyo kama kuna maagizo aina yoyote unaweza ukaniachia mimi. Yatamfika.
Mimi sina maagizo zaidi ya kwamba nimekuja ili mnipe taratibu zote za kuweza kumchukulia dhamana mume wangu.
Aha. Zamana bwana, bila kukuficha. Hii kesi haijashtakiwa na mtu binafsi. Mtu anahujumu uchumi yule anashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitu zamana, wala usijisumbue. Kabla hajaja mkuu, pumzika tu dadangu. Asitokee mwanasheria akakurubuni akakwambia uchange sije atakuja kusimamia kesi. Hivyo vitu ni vya uongo. Mimi ndo nipo hapa ofisini. Na ile kesi sio ya kwanza kutokea.
Zipo nyingi hapa.
Ina maana nataka uniambie haiwezekani kabisa kuchukua dhamana?
Yaani kabisa kabisa, kwa sababu kila siku hapa wanakuja watu wapya kumwangalia yule mtuhumiwa. Afadhali angekuwa ameiba nazi.
Nyinyi hapo mtanisaidiaje mimi?
Mimi kwa kukusaidia katika kesi hii msaada si. Kwa sababu inawezekana mimi nikajiona niko kimbelembele nikashushwa hapa nilipo nikarudi chini kabisa. Sasa mimi nalinda cheo changu. Ila kuhusu dhamana dadangu, yaani sahau kabisa kabisa kabisa. Asitokee mtu kwa akakurubuni akakwambia sijui kesi hii mimi naiweza, sijui mimi mwanasheria, sijui nani. Yaani mimi ndo nipo kidimbwi dimbwi katika hii kesi. Yaani wacha kabisa, pumzika dadangu. Tena mimi nimekujibu maneno rahisi tu hapo bila mkuu kuwepo. Ila mimi na imani kama ungemkuta mwenyewe hapa angekujibu vitu ungekata tamaa kabisa. Yaani wewe unakaa na mtu unajua kabisa kama huyu anafanya uvuvi haramu na mumeo yupo ndani kwako, yani mnajadiliana mambo mengi, mimi nina imani. Hivi wewe kushindwa kumshauri mume wangu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, halistahili. Kwa sababu uvuvi serikali wenyewe wanakataza. Kesho na kesho kutwa mpaka limetokea hili. Eh? Utamlaumu nani?
Yaani huwezi amini, mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Nimeshangaa tu mnakuja kumkamata, naambiwa anahusika kwenye uvuvi haramu.
Ah, nenda ufukweni.
Shem,
Nenda.
Shem Malenda nakuomba.
Ah. Ah. Yep. Nakujua sio kaongeza hapo. Wewe ushakunywa vikombe vitatu, wewe unakunywa glasi mbili. Sasa wewe hivi vitu nakujua. Ah. Shemeji.
Hivi Shem, haujui kama mwenzako amepatwa na matatizo saa hizi una starehe kweli pale?
Ukweli tunajua. Tutafanyaje sisi? Kesi yake nzito haina dhamana. Kesi yake nzito haina dhamana. Kakutwa na nyavu ya uvuvi haramu. Sasa wewe sikiza shemeji. Kazi kesi itaisha. Twende pale.
Nisha. Shenzi mkubwa.
Ah.
Mwanangu, hili ni jambo gumu kwako kwa sababu hujalizoea. Kwa hiyo si tunasema ni changamoto tu mwanangu. Inampata kila binadamu aloumbwa na Mungu, inampata hii changamoto. Kwa hiyo tu naomba ulizoee ili changamoto ulilolipata wewe mwaka huu. Uwe mwanamke mwanamume. Ukiwa mwanamke mwanamume, sio kama nimekwambia uwe mwanamke mwanamume uvae suruali, ufunge mkanda, umsomeshe mwanao. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumehangaika sana mwanangu kuhusu mume wako kupata dhamana. Sasa hivi hamna dhamana. Dhamana tumehangaika mpaka sasa hivi dhamana imefungwa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ndo ukae ugangamae umsomeshe mwanao. Bila hivyo mwanangu, ukisema ukae utazidi kuumia.
Shoga yangu, mimi nakushauri ujikaze, ujikaze, ujikaze kama mwanamke. Hayo maisha ulikuwa hujazoea kabisa, ulikuwa hujazoea. Inabidi sasa hivi ujifunze. Kama mimi mwenzio nishazoea, sina mwanaume, sina nini, lakini maisha naendesha. Itakuwa ni ngumu sana kwako kuzoea, lakini jitahidi, utazoea.
Sawa sawa.
Pale kwenye tatizo ambapo unaona pako tofauti, wewe nishirikishe, tutasaidiana shoga yangu. Maana sasa hivi hatuna tena jinsi, na hapa kijijini hakuna aliyefurahia mume wako kwenda kuwekwa ndani, kwenda kuhukumiwa, ila tutafanyaje? Ndio ishatokea, hamna hata jinsi. Jikaze shoga yangu.
Mimi narudi kwako. Yaani lolote litakalokushinda wewe, kubwa, dogo, jepesi, twambie. Mimi mama yako nipo, nitakusaidia wewe mwanangu. Umenisikia? Yaani ukae usiwe na kinyongo chochote kwa sababu hili jambo ndio lishapita.
Sawa mama, rafiki yangu, nimewasikiliza. Ni ngumu sana kwa wakati huu ninaopitia, lakini inabidi nizoee.
Nitaendelea kupambana kadri ya uwezo wangu ili maisha mengine yaendelee.
Sahau kuhusu utawala wa Adamu ndani ya Eden. Sahau kuhusu uwepo wa manabii tu wa kiume kwenye religion. Sahau kuhusu katazo la kuto kupaza sauti kama nyie ni women. Sahau kuhusu chanzo cha damu kula tunda ndani ya Eden. And this is the beginning of the new history. The old one was fake. Haukuwa mchafu hapo zamani, ulichafuliwa na jirani aliyeutamani utawala wa milele. Akakuvisha sura ya ushetani, ukabaki nyuma ili yeye asonge mbele. Sishangai kuona mgonjwa unaugua, dawa uliopewa haikuwa dawa bali sumu ya kukuua. Ulipo sasa ndipo alipotaka ufike, sipo ulipotaka ufike. Alikupamba kama mwali na akakuvisha na gauni la bluu. Kabla ya money to money, the first fight was you. Mungu alipanda mbegu ya uongozi ndani yako. Husda za jirani kuzuia maji yasije kwenye shamba lako. Demokrasi ni gharama, leadership ni karama. Usishangae mtoto akiumia wa kwanza kumwita mama. Mama, ondoa fikra za kuwezeshwa ndio uweze. Ukijiwezesha unaweza. Simba jike ndio mwindaji, kwa hiyo anaweza kuishi bila nguvu za mwanaume.